Na mtazamaji, taarifa ambazo zinazidi kutufikia katika dawati letu la habari hivi sasa ni kuhusiana na Mheshimiwa Edwin Sifuna kuwa katika orodha ambayo imeweza kuratibiwa kuwa viongozi ambao Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yupo mbioni kuwatangaza kama viongozi ambao wataweza kumrithi kisiasa katika chama cha Orange Democratic Movement. Mtazamaji, imeweza kuratibiwa pia kwa kuwa Mheshimiwa Edwin Sifuna yupo na azma ya kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027, huenda akaweza kupewa jukumu la kuwa kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement kipindi ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kupata ushindi wa AU. Mtazamaji, kutokana na uamuzi ambao Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuufanya kuteua Mheshimiwa Wycliffe Oparanya pamoja na Mheshimiwa Ali Hassan Joho na Mheshimiwa John Mbadi katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, huenda ikawa ni vigumu kwa viongozi hao watatu kuchukua nafasi ya juu ya chama cha Orange Democratic Movement. Hivyo basi nafasi hiyo imeweza kutengewa na kupendekezwa kwamba itakuwa vyema endapo Mheshimiwa Edwin Sifuna ataweza kupewa nafasi hiyo ya chama cha Orange Democratic Movement na pia aweze kuendeleza siasa na azma ya kuwania kiti cha ugavana katika uchaguzi ujao katika jiji kuu la Nairobi. Je, mtazamaji, itakuwa vema endapo Mheshimiwa Edwin Sifuna ataweza kupewa jukumu la kuwa kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement? Na je, kwa maamuzi ya Mheshimiwa Edwin Sifuna kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi ataweza kushinda? Tufahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.